Tumsifu Yesu Kristu. Mungu ni mwema kila wakati. Mada yetu ya leo, unajiambia nini? Naomba turudie, unajiambia nini? Tukisoma Marko sura ya 5 mstari wa 28, mama aliyekuwa anatokwa damu muda wa miaka 12 alijiambia, nikigusa pindo la vazi lake nitapona, nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Katika maisha, ukiwa unatembea, ukiwa na watu kwenye kundi, hata ukiwa kanisani, unaweza ukawa unajiambia jambo fulani. Inaitwa self talk, yani unazungumza huko ndani, lakini inaitwa self prophecy. Unaweza ukajitabiria mambo katika maisha, ama auto suggestion, yani unapendekeza mambo. Waga tunapendekeza mambo, mtu afanye hiki afanye kile, lakini na sisi tunajiambia mambo, na hayo mambo tunayojiambia yana program. Unapopata tatizo, kuna mambo unayojiambia, huenda ni ya mtazamo chanya ama ya mtazamo asi. Wahaya wakijua hilo, kuna methali zinazoongea juu ya hilo kwa Wahaya. Kwa mfano, kuna msemo unaosema chawa alitoka kwenye nywele akaingia kwenye ndevu, akajiambia yote makazi, yote makazi. Jiwe walilitupa kwenye maji, jiwe likasema yote makazi. Hii inaitwa meaning therapy, yaani kitu kikipatia maana kinakusaidia. Ingawa wanaosema aliyeivumbua hii ni Viktor Frankl, lakini Wahaya tulikuwa nayo hata kabla hajazaliwa. Meaning therapy, kitu kikipatia maana kinakusaidia. Ndio maana tunasema ufupi si ugonjwa, tunaupatia maana. Wafupi ndio walivumbua ngazi. Sasa inategemea katika maisha unajiambia nini. Jiwe dogo alipolitupa ziwani likajiambia yote makazi. Ukienda mijini kuna maeneo yanaitwa Uswahilini, kuna maeneo yanaitwa Uzunguni. Mimi ngoja nikwambie, yote makazi. Yote makazi. Usisikitike kwamba niko sehemu hii ambayo haitwi hivi. Yote makazi, yote makazi. Inategemea katika maisha unajiambia nini. Kuna mwanaume alikuwa na shida ya kuota ndoto karibu siku 7, alikuwa anaota anacheza mpira, na kila mara anaota anafunga goli. Anapoota anafunga goli, mke wake anapata teke. Mpaka hadi siku 7 mwanamke akateseka, akasema hapana, hii hatuwezi tukaendelea hivi. Basi wakamshirikisha daktari mmoja, akasema hapana, nitampatia dawa za usingizi, hizi ndoto za namna hii hataota tena. Kwa hiyo akamuita akasema, bwana, nimesikia hii ndoto zako hizi, mara unafunga magori, unafanya nini, unampiga teke mke wako, nitakupatia dawa fulani za usingizi zitakusaidia sana. Akasema uzianze leo hii. Yule bwana akasema hapana, hapana, leo siwezi nikazianza. Leo ndoto tunazoziota leo ndo kuna fainali. Inategemea katika maisha unajiambia mambo gani. Yale mambo unayojiambia, unajua mawazo yanasikika mbinguni. Mawazo yanasikika mbinguni. Unajiambia nini? Kuna aliyesema unayojiambia kila siku yatakuinua au yatakudidimiza. Uwe mwema kwa nafsi yako, jiambie mazuri. Yule mama alijiambia, nikigusa pindo la vazi lake nitapona, nitapona. Unajiambia nini? Kuna mwizi aliyekamatwa, baadaye akaweka jela kidogo miezi kadhaa, baadaye akarudi tena kuiba kwenye duka lile lile alipotoka kifungoni. Hakimu sasa akamuuliza, mbona ulirudi? Akasema, nilijiambia bwana, lile tangazo nililoliona linaweza likanisaidia. Tangazo gani? Palikuwa na duka, tangazo limeandikwa karibu tena, lakini karibu tena ilikuwa kwa ajili ya wateja, sio kwa ajili ya huyu wa kudokoa. Tunasoma kitabu cha Ezekiel sura 38 mstari wa 10. Bwana Mungu asema hivi, itakuwa katika siku hiyo mawazo yataingia moyoni mwako, nao utakusudia kusudi baya. Yalikuwa yameelekezwa kwa mfalme Gogu ambaye aliingiwa na mawazo mabaya, lakini inategemea unayasikiliza, alafu wewe unajiambia nini.
Tunapotembea katika maisha kuna kitu fulani tunajiambia. Kunaweza ukakuta mwanamume yuko peke yake, anaongea peke yake, anajiambia maneno fulani, maneno fulani. Hiki ni kipindi cha watoto kurudi shuleni. Utakuta mtu anaongea peke yake. Sijui kama karo nitaipata. Sijui Samui. Yaani yupo tu, yuko peke yake anaongea. Sasa huyu anaongea vitu unavisikiliza, maneno unayasikia. Kuna watu wanaongea, uyasikia wanayoongea, lakini wanaongea. Na hiyo inaitwa programming. Ni kitu muhimu katika maisha. Kuna watu wanapigika kabla mambo hayajatokea nje, yanaanza ndani. Naomba chunga sana unachokiongea kwa nafsi yako. Huyu mwanamke alisema nikigusa pindo la vazi lake nitapona, akaongea vizuri. Sasa point ya kwanza, unaiambia nini milima yako? Unaiambia nini milima yako? Ukisoma Marko sura ya 11 mstari wa 23, nawaambia kweli, mtu akiuambia mlima huu ng'oka ukajitose baharini, bila kuona shaka moyoni mwake, ila akaamini kwamba mambo yote anayosema yanafanyika, atafanyiwa jambo hilo. Sasa tunaposema milima, sio lazima uwe mlima Kilimanjaro, sio uwe mlima Kasiko huko Bukoba. Hapana, tuna milima katika maisha, milima ya matatizo, milima ya dhiki. Mwanzilishi wa Facebook Mark Zuckerberg alikuwa na aibu ya kumtazama mtu usoni. Aibu, soni. Kuna watu hawezi kukutazama hivi machoni, wanatazama chini. Lakini alikuwa na aibu kumtazama mtu, na alikuwa anajiuliza watu hivi atafungaje ndoa namna hii? Ataoaje? Atachumbiaje? Akajaribu sasa kujiambia kwamba huu mlima wa soni, mlima wa haya nitaushinda. Ndakaanzisha kitu wala unaweza nikazungumza na mtu bila kuonana naye, kinaitwa Facebook. Mlima akaungoa. Unaiambia nini milima yako? Thomas Edison alikuwa na phobia. Phobia ni hofu ambayo haina sababu, haijulikani kwa nini. Kuna watu hata wanaogopa kuvuka daraja. Tulikuwa na mzee mmoja kule Mugana, alikuwa anaogopa kuvuka kaja kwa sababu kuna madaraja. Anaogopa kuvuka. Hii inaitwa unknown fear, phobia. Kuna wengine wanaogopa vitu vikubwa, tunaita agoraphobic. Yaani kama ni plan ama architect, yani akikuchorea nani, anakuchorea kadogo kwa sababu anaogopa vitu vikubwa. Kuna wengine wanaogopa vitu vifinyu, claustrophobic. Sasa kuna watu wanaogopa mwanga. Kuna watu wengine wanaogopa paka. Ana nani anaogopa paka? Mwingine anaogopa damu. Lakini Thomas Edison aliogopa giza. Ulikuwa ni mlima, na akauambia mlima wake, ipo siku nitakuwa na mwanga masaa yote 24. Akavumbua bulb, Thomas Edison. Sasa mlima wako unauambia nini katika maisha? Usisahau kujiambia mambo chanya kila siku. Lazima ujipende kwa ndani ili ukue kwa nje. Lazima ujipende kwa ndani ili ukue kwa... Unaiambia nini milima yako? Mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 alikuwa na mlima wa tatizo, na akajiambia nikigusa pindo la vazi lake nitapona. Zakayo alikuwa mtu mfupi. Zakayo alikuwa ni mtoza ushuru, alikuwa na pesa kama serikali, pesa kama njugu, anataka kumwona Yesu, lakini ni mfupi wa kimo. Mlima aliokuwa nao ni ufupi. Akaamua kupanda mti wa mkuyu. Yeye alikuwa tu ana interest ya kumwona Yesu. Nafikiri yeye mtoza ushuru alikuwa anahesabu vichwa, akasema hao watu wote wakitoa wakilipa kodi mambo yataenda. Yesu akasema shuka, shuka. Alikuwa mfupi wa kimo kimwili na alikuwa mfupi kiroho, lakini akashinda hiyo ufupi wa kimwili, akapanda mti na akashinda ufupi wa kiroho. Akamwambia Yesu, kama nimemdhulumu mtu nitamrudishia mara ngapi? Mara 4. Unaiambia nini milima yako? Unaiambia nini milima yako?
Mama aliyekuwa anatoka damu alikuwa na mlima wa saikolojia ya umati. Kuna wengine wanasema umati utasema nini? Watu watanielewa, nitaeleweka, watanionaje? Kuna watu wangetenda matendo mema na mambo mazuri duniani, lakini wanaogopa macho ya watu. Tunaye mfano wa Veronika, alienda kumpagusa Yesu, akuogopa macho ya watu. Kuna watu wangefanya mambo mengi, lakini wanaogopa macho ya watu. Kuna mwanamama mmoja aliandika chini ya kiatu chake, watu wanasema nini? Akaandika. Na watu wakimsema vibaya, anasema watu wanasema nini iko chini ya kiatu changu. Ndiye ana safari. Sasa kila mara ukiangalia watu wanasema nini, huwezi ukafanya lolote, huwezi ukafanya lolote. Aliyevumbua gari walimcheka, wakasema hata aliondoa, akaliondoa. Wakasema hata alisimamisha, akalisimamisha. Wale mabrothers wawili waliovumbua ndege walisema hawatairusha, ikaruka. Katika maisha, milima yako unaiambia nini? Naomba turudie nitakayoyasema, tuiambie milima yetu. Nitafanikiwa, nitashinda, nitafaulu, nitatoboa, nitavuka, nitafanikisha, nitatajirika. Mbona mnasema kwa sauti ya chini? Ninapokuja kutajirika lazima tuseme kwa mlima wa umaskini. Mlima wa umaskini. Kuna aliyesema, mtanisame, ni kitu nakifanyia kazi nakifikiria. Kuna aliyesema ukizaliwa maskini si kosa lako, si kosa lako, lakini ukifa maskini ni kosa lako. Tunaiambia nini milima yetu? Jambo la pili, jiambie inawezekana. Mama huyu Mtakatifu Yohane Chrysostom alisema sio pindo la vazi bali namna yake ya kufikiri iliyomfanya apone. Namna yake ya kufikiri, alijiambia inawezekana, inawezekana. Na baba wa kanisa Theophylactus alisema kweli mwanamke huyu alikuwa mwenye imani sana, aliyetegemea uponyaji kutoka kwenye mavazi ya Yesu. Kwa sababu hii alipata afya njema, lakini alijiambia inawezekana, inawezekana. Kuna mainjinia watatu walipewa zoezi, waliweka kwenye chumba, wakawaambia mlango huu jaribu kuufungua bila ufunguo. Mainjinia wawili wakaanza hesabu, kukokotoa hesabu namna naweza kufungua hicho kitasa. Wanakokotoa, wana nini, wana Google, wanafanya nini. Injinia mmoja alikuwa ametulia amekaa hivi tu. Baada ya kutulia dakika 3, akaenda kwenye mlango akafungua, akatoka. Kumbe mlango ulikuwa hujafungwa, ulikuwa hujafungwa. Kuna milango katika maisha haijafungwa, tunakaa na kukokotoa. Kumbe milango haijafanya nini, haijafungwa. Kuna mtu anaweza akaona hata msichana mzuri mzuri mno, basi anafikiri labda huyu tayari amechumbiwa au ana mchumba, kumbe hana. Anakaa anajiuliza, anakokotoa, nitamuingiaje, nitasemaje? We nenda ongea shida yako. Mwambie nataka kuchumbia. Sasa unakaa unakokotoa nini? Yaani katika maisha jiambie inawezekana. Jiambie inawezekana. Wakati mwingine tunajiwekea vikwazo sisi wenyewe. Nakumbuka tukiwa Rubya Seminary tulicheza mchezo mmoja. Unaweka shilingi 10,000 pale, unamuonyesha mtu 10,000 hiyo iko pale, na mnaweka chupa nyingi, chupa nyingi hapa, unaweka 10,000. Baadaye mnamwambia tutakufunga macho kwa kitambaa, alafu tutakuweka hapa uende uokote hiyo shilingi 10,000 bila kuangusha chupa. Sasa mnapomtoa mnamfunga pembeni, mnamfunga kitambaa machoni, wengine wanatoa chupa zote. Sasa uone anavyo struggle kutembea kwenda kupata shilingi, anafikiri pamejaa chupa. Kumbe chupa zimeshaondolewa. Huyu mama Aliruka viunzi, aliruka viunzi, viunzi vya kumgandamiza mwanamke. Mwanamke mwenye kutoka damu asingemgusa Yesu nabii, lakini yeye akamgusa, akamgusa, akaruka viunzi vya tamaduni zinazomgandamiza mwanamke, akaruka viunzi vya umati. Na Yesu akasema kuna mtu amenigusa. Mitume wakasema, Bwana, nani amekugusa? Yaani watu wote hawa wanakuzunguka unalalamika, si watu? Hapana, hapana. Yule alimgusa Yesu. Wengine walikuwa wamemzunguka tu, ingawa wamemgusa hawajamgusa kiimani. Mama huyu alimgusa kiimani, alimgusa kimawazo. Tunapokuja kanisani hapa, mguse Yesu. Yaani una tatizo, mguse mpaka kieleweke. Mguse Yesu mpaka kieleweke. Pengine tunakuja mawazo yako mbali, utukufu kwa Mungu juu, utukufu. Si huyu padri wamemtoa wapi? Utukufu. Yaani hatujamgusa Yesu.